Kocha wa timu ya JKT MBWENI Netball.
Mwalimu, tunaambia labda tumeona mpo katika maandalizi mazoezi hapa, labda mnajiandaa na mashindano gani na yanafanyika lini?
Kwa sasa tunajiandaa na mashindano ya Afrika Mashariki ambayo yanafanyika Kampala, Uganda kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 28 hadi 28 Machi.
21 mpaka? Yes. Eh,
Na labda maandalizi yakoje mpaka hivi sasa, kuangalia kikosi chako na mashindano ambayo mnaenda kushiriki huko?
Maandalizi ni mazuri kwa mwaka huu. Nashukuru kwamba tumefanya mazoezi ya muda mrefu na hususan kwamba tuna kikosi chetu kimechanganyika, tuna chipukizi na wachezaji ambao wakongwe wa zamani. Kwa hiyo kwa sasa hatuna sababu ya kusema kwamba hatuna maandalizi wala nini, tumejiandaa vizuri.
Maandalizi imeanza lini?
Sisi tumeanza toka mwezi wa kwanza tarehe 15.
Aha. Na una kikosi chako jumla wachezaji wangapi?
Sasa hivi ambao tuko kambini tuna wachezaji 27, 26.
20, 27, 26. Katika mashindano ni nchi gani ambazo mtaenda kucompete nazo?
Huko kuna Uganda ambao ni wenyeji, kuna Kenya, kuna Zanzibar na Tanzania bara.
Tanzania bara. Ni vilabu tu, si ndio?
Club, yani vilabu bingwa, yani wale washindi wa kwanza mpaka watatu wa kila nchi.
Aha. Kwa hiyo kwa Tanzania ni hii JKT tu peke yake.
Tanzania tuko JKT MBWENI ambao ni washindi wa kwanza. Tuna jeshi, tuna Jiji Arusha, tuna Jeshi Star ambao ni washindi wa pili na Jiji Arusha washindi wa tatu.
Aha, okay. Labda kikosi chako, wachezaji wako umesema kuna vijana na wakongwe. Ile ratio ni kuanzia umri gani mpaka umri gani uliokuwa nao wewe?
Yaani wadogo kuna tunao kuanzia miaka 18 mpaka 20 na kitu, na watu wazima tunao kuanzia miaka 25 mpaka 30 na kitu.
Aha. Kwa kikosi chako ulivyokiona na jinsi ulivyokiandaa, changamoto ni zipi, mapungufu mpaka hivi sasa, kwa asilimia ngapi kimeanza kukamilika?
Yaani kwa ujumla kwamba kwanza tunamshukuru Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwamba anatuwezesha kwa kile tunachohitajia tunakipata kwa wakati. Kwa hiyo hatuna kwenye mambo ya maandalizi hususan kwenye vifaa hatuna changamoto. Isipokuwa changamoto yetu kubwa tu kwenye mchezo wenyewe sasa hivi umepoteza yani ile dira, yani kwamba mchezo hata washabiki ukija katika mashindano wanakuwa ni wachache, hatuna wadhamini. Unajua hususan sawa, sisi kama sisi ni taasisi ambayo tunawezeshwa na mabosi wetu, lakini kuna timu ambazo zinatoka tofauti na taasisi, ina maana ushiriki wake unakuwa ni mdogo. Unanifahamu? Mfano timu inaenda kama Uganda. Uganda ni gharama ni kubwa. Kwa hiyo utakuta timu nyingi zikishafikia hatua hiyo zinashindwa kushiriki kwa sababu kukosa wadhamini.
Kwa mazoezi.